Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, bado tupo katika salatu Jumaa. Shuruti za sala ya Ijumaa ndiyo somo letu, na leo itakuwa ni sharti ya nne ambayo itazungumza kuhusu al-khutba. Khutba, yani sharti la sala ya Ijumaa ni kuwepo kwa khutba. Na kauli bila shaka ndugu zangu Waislamu iliyokuwa sahihi mbele ya mashekhe wetu kwamba al-khutbata shartun lisihati salati aljumaa, kwamba khutba ndio sharti ya kusihi kwa sala ya Ijumaa. La tatimu jum'atun biduniha, haiwezi kutimia sala ya Ijumaa bila kuwepo khutba. Na dalili ya hayo ni kauli yake mtukufu aliposema, watarakuka qaima, na watakuacha hali umesimama, kwa maana kwamba hali unahutubia. Vile vile ni mwendelezo wake na kudumu kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiwala hayatihi hatta atahu alyaqin, kipindi cha maisha yake yote mpaka alipofariki anatoa khutba katika sala ya Ijumaa. Wa khutbatani, na hizi khutba ni mbili, bainahuma jilsatun au jalsatun khafifa, baina khutba mbili, katikati ya khutba hizi mbili kuna kikao kidogo tu kama ilivyo sunna katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kauli ya kusema khutba mbili na kukaa kwake ni katika sunna, ni katika sunna ya kitendo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafa bihi qudwatan wa imama. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuwepo kwa khutba katika sala ya Ijumaa kama walivyosema wenye ilmu na kauli ndio sahihi kwamba khutba ndiyo sharti ya kusihi kwa sala ya Ijumaa. Kwa hivyo sala yote ya Ijumaa itakosaliwa hivi hivi tu pakaadhiniwa mambo kamalizika bila kuwepo khutba, basi sala hiyo haiwezi kusihi, kwa sababu sharti ya kusihi sala ya Ijumaa ni kuwepo kwa ile khutba ya Ijumaa, tena khutba yenyewe ziwe mbili. Wallahu a'lamu wa ahkam.